Ule msemo ambao unaendelea kutamba hapa Tanzania ya kwamba mtu atapigwa kama ngoma ama timu itapigwa kama ngoma, ambao umeasisiwa na mwanamasumbwi Karim Mandonga, sasa umethibitika huko, na hii ni mara baada ya klabu ya Mamelodi Sundowns kumpiga mtu kama ngoma. Unaambiwa Mamelodi Sundowns wao wameikandamiza klabu ya Lepasi ya visiwa vya Ushelisheli jumla ya magoli 8-1 na kutinga hatua ya makundi katika klabu bingwa katika bara la Afrika kwa ushindi wa jumla ya magoli 15-1 katika michezo yote miwili ambayo walikuwa wamekwisha kuicheza ili kuelekea katika hatua ya makundi ya mashindano hayo. Mamelodi Sundowns maarufu kama The Brazilians, wao walishinda goli 7-0 katika mchezo wa kwanza, lakini pia huu mchezo wa marudiano sasa wameshinda bao 8-1 na jumla sasa inakuwa ni magoli 15-1. Pengine labda inawezekana ikawa ni ngumu sana kutokea kwa hili ukiachana na mchezo ambao walicheza Yanga pamoja na Zalan ya taifa la Sudan kule, ambapo Yanga pia alibuka na magoli mengi sana wakati Fiston Mayele akipiga hat-trick 2. Kwa hivyo hicho ndicho ambacho kimetokea katika upande wa Mamelodi Sundowns katika michezo ambayo imechezwa siku ya jana, ambapo pia klabu ya Zamalek wao walipata ushindi wa goli 5-1 dhidi ya klabu ya Flambeau du Centre ya Burundi na kutinga hatua ya makundi. Lakini pia klabu ya Petro Atletico ya Angola nayo ikiibuka na ushindi wa bao 1-0 dhidi ya miamba ya Afrika Kusini ya Cape Town City, ambapo wao pia wametinga katika hatua ya makundi kwa jumla ya mabao 4-0. Kwa hivyo hicho ndicho ambacho kimeendelea katika baadhi ya mechi ambazo zimechezwa siku ya jana zinazohusiana na klabu bingwa katika bara la Afrika, na sasa tunasubiria tena michezo mingine ikiwemo hiyo ya kesho inayohusisha klabu ya Yanga lakini pia klabu ya Simba.